Nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi ya kubadilisha mazingira unayopitia. Nguvu ya maombi ya kubadilisha mazingira unayoyapitia. Nguvu ya maombi ya kubadilisha mazingira unayoyapitia. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ulisema mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa chako. Neno hili litoke kwako kupitia kwenye kinywa hiki, likatusaidie, likatujenge na kutuwezesha katika jina la Yesu. Tunanyenyekea kwako ili Bwana uongezeke, tunashuka kwako ili Baba uinuliwe. Vuvia nguvu zako na pumzi yako Roho Mtakatifu kupitia ujumbe huu. Walioko hapa, wanaotufuatilia pale nyumbani, popote pale walipo, ndani ya taifa letu la Tanzania na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania, popote duniani, Kristo kwako hakuna umbali. Kutana na kila mmoja mmoja kwa namna ya tofauti. Ni kwa jina takatifu la Yesu naomba nikishukuru na nikiamini, sote na tuseme amen. Somo linasema nguvu ya maombi. Mwambie mwenzio nguvu ya maombi. Mwambie tena nguvu ya maombi ya kubadilisha mazingira unayopitia. Sasa sijajua nini ambacho nakipitia. Sijajua ni nini ambacho kinakusumbua. Sijajua ni nini kinachokutaabisha. Ila maombi yana nguvu ya kubadilisha mazingira. Bwana asifiwe. Tulianza ujumbe huu wiki hii kwa mtandao unasema nguvu ya maombi kwa Mkristo. Nguvu ya maombi kwa Mkristo muombaji. Mwambie mwenzio Mkristo muombaji. Mwambie mwenzio Mkristo muombaji. Mwambie Mkristo muombaji. Solomoni angalie, mwambie mwangalie jirani yako. Mimi sitaki kuniangalie. Mwambie Mkristo muombaji. Mwambie ni Mkristo aina gani? Muulize tena, wewe ni Mkristo wa namna gani? Ni Mkristo mlalaji, Mkristo muombaji? Maana Wakristo ni wengi sana, ila waombaji ni wachache, wanahesabika. Muulize tena, wewe ni mlalaji, muombaji? Mbona muulizi? Ukiona wote hapo ni walalaji. Na tumetangaza kauli mbiu hii, ukilala uombi, pepo zikunike vizuri mno. Na simu lazima usiku. Sakio mchungaji wamekuja tena, lazima simu. Inaitwa not reachable. Sitaki Wakristo walalaji, Wakristo wa kwa maombi hakuna kinachoshindi. Sema amina. Sema amina. Sasa kuna walalaji wengine hapa mpaka niwajie huko nyumbani kwenu niwakemee. Amka! Hey! Na nitakuja nyumbani, nitakuwa natembelea, napiga doria usiku. Ukikuta mlalaji utasikia sauti yangu tu. Fulani. Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Esther. Eh? Esther. Ile damu inaitwa nani? Rebecca. Wote ninyi walalaji, hamna muombaji hapo. Yesu alisema tuanze na Samaria na Yerusalemu, si ndio? Nitaanza saba saba, msako saba saba. Walalaji wote. Amka.
Nitakufikia popote ulipo. Bwana anawajua walalaji. Kwa tutakuwa na Bwana tukifanya survey. Labda ukimbie kama wengine walivyokimbia. Ila uking'ang'ania hapa nina wewe. Sema amina. Sema amina. Okay, kwa hiyo nazungumzia nguvu ya nini? Ya maombi kwa Mkristo anayeomba. Sasa leo tunaangalia ujumbe unasema nguvu ya maombi ya kubadilisha mazingira unayoyapitia. Kitabu cha Zaburi 84. Vijana wangu, tuko vitani. Mstari wa 5 hadi 7. Zaburi 84 mstari wa 5 hadi wa 7. Kama umefika hapo sema amen. Haya, fungua. 1 2 3. Ongeza sauti. Heri nguvu zake zatoka wapi? Ehe. Sema na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Sema zimo moyoni mwake. Haya, 6 1 2 3. Mwenye nguvu za Bwana inakuwaje? Wakipita kati ya bonde la vilio, ehe, hulifanya kuwa, hulibadilisha kuwa, hulitengeneza kuwa. Wakipita wapi? Mwenye nguvu gani? Kama una nguvu, mazingira yanabaki pale. Huyu ambaye mwenye nguvu ya Mungu, wakipita katika bonde lenye vilio, huyu mtu anageuza mazingira amani, anageuza mazingira furaha. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sikia naongea na mtu. Ukiona tangu mtu amefika kwenye maisha yako, maisha yako ni balaa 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 balaa. Amebeba nini? Nguvu gani? Hata usipojibu, kabeba nguvu gani? Before hujakutana naye ulikuwa ni shwari. After kukutana naye nini kinatokea? Balaa. Kabeba nini? Kabeba nini? Mbona mnatolea macho kama mnioni? Maana ile nguvu aliyoibeba imebadilisha mazingira yako uliyokuwa nayo. Sasa kwa sababu nguvu ya Mungu ndani yako ni ndogo, huwezi kuovercome nguvu ya uovu aliyoibeba. Itakuvaa tu, itakubadilisha tu. Ndio maana tulizungumzia Jumapili iliyopita nguvu ya ukiri katika neno. Mnakumbuka? Tukasema nyuma ya neno kuna nguvu. Kwa hiyo mtu huyu anapokuletea maneno yake yana nguvu nyuma yake. Unashangaa baada ya maneno kuja kusikiliza kwenye masikio yako, yamekuachia huzuni, yamekuachia balaa. Maana yake nyuma ya maneno kulikuwa kuna roho, kulikuwa kuna nguvu. Amen. Na kama nguvu yako ni ndogo ndani yako, yale maneno yakiingia na kuharibu. Walio vizuri kiroho, wenye nguvu ya Mungu kiroho, yakija yale maneno hayafrustrate, hayamharibu. Amen. Sasa pole ambao mkuja Jumapili iliyopita, maana Jumapili iliyopita ilikuwa ni mto usiovukika, ni sawa? Hatutaki kwenye viwiko, kwenye magoti wala kwenye viuno, usiovukika. Ili chochote kinachokuja kwako kinafanyaje? Kinasombwa. Na mwingine akasombwa akatubomolea na letu kule. Sombwa kule. Leo nazungumzia nguvu ya maombi ambayo inaweza kukubadilisha wewe na mazingira unayoyapitia. Muombaji hataki kulalamika. Kwa nini vitu haviendi sawa? Kwa nini vitu hivi na hivi na hivi? Ukiona huyo si muombaji. Maana matatizo kwa muombaji ni nini jamani? Mwambie mwenzo fursa. Mwambie tena fursa. Bila matatizo una ajenda. Unaomba nini sasa? Kwa lazima matatizo yawepo, wewe cha kufanyaje? Cha kuomba, si ndio? Amen. Mume wako eleweki, hiyo ni fursa ya kupiga nini? Kumbadilisha. Ni sawa? Mambo yaliki kazini, usilalamike, ni fursa. Goti, mambo yaende. Usiwe kama Habakuki.
Anasema nitasimama kwenye zamu yangu nione Mungu atakavyonijibu na mimi jinsi nitakavyojibu kwa habari ya habari gani? Sema kulalamika. Kwa alikuwa aombe analalamika, na wengi ni walalamikaji. Kwa nini Mungu hivi? Kwa nini Mungu ameruhusu hili? Kwa nini ameruhusu litokee? Mungu hataki walalamikaji, anataka waombaji. Kwamba Mungu, haijalishi hili limetokea, kwako kuna njia ya kufanya hapo. Kwako kuna jibu la kufanya hapo. Sio kulalamika. Mungu hataki walalamikaji, anataka nani? Sema Mungu anataka waombaji. Hataki walalamikaji. Walalamikaji hawataki. Si mwambie basi mwenzio huyo. Inawezekana wote ni walalamikaji hapo, mnaogopana kuambiana. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kwa chemchemi, naam mvua ya vuli hulivika nini? Baraka. 7 1 2 3. Huendelea toka nguvu. Rudia tena. Kama ilikuwa ni maji ya viweko, unaendelea kutoka nguvu na kwenda wapi? Magoti. Ulikuwa magoti, unaendelea mpaka wapi? Viuno. Ulikuwa kwenye viuno, unaendelea mpaka wapi? Mto usiovuka. Uendelea toka nguvu hata nguvu. Huonekana Sayuni kila mmoja mbele za nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa andiko hilo, kwa neno hilo, hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika kwenye maisha ya mtu kikabadilika kwenye maisha ya mtu kama mtu hataomba. Kuna mtu anasikia? Nirudie tena. Hakuna chochote ambacho Mungu anaweza kukifanya na kukibadilisha kwako kama hutaomba. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Okay. Hakuna kitu ambacho mtu atakibadilisha kwa mtu kama hakuna mtu atakayeomba kwa ajili ya mtu, au kama mtu mwenyewe hajaomba kwa ajili yake mwenyewe. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Naongea na mtu eh? Huyo ambaye labda ni mlevi kwa mfano hawezi kubadilika kutoka kwenye ulevi na kuwa mtu mwema kama hakuna maombi nyuma ya huyu mtu ambaye atakwenda kufisha roho ya ulevi ikambadilisha kuwa mtu mwema asiyekuwa mlevi, au mtu mwenyewe kupambana na Mungu na nguvu ya Mungu ikamsaidia mtu huyu kumbadilisha kutoka kwenye kifungo. Ni sawa? Tulizungumza Jumapili iliyopita kwenye neno kuna nguvu ya kukufungua na kukuweka huru. Tulizungumza hicho kitu eh? Ni sawa sawa. Kwa hiyo mtu anaweza kuomba kwa ajili yake mwenyewe kwa changamoto na matatizo alionayo, na Mungu akaachilia nguvu zake ndani yake zikamfungua. Ni sawa? Ni sawa? Ni sawa? Matendo ya Mitume 16. Matendo 16 mstari wa 16 hadi 42. Amen, amen. Sawa? Sumefika? Aya, tusome. Kufupisha habari ni Paulo na Sila wamefungwa, wapo jela. Ni sawa jamani? Nataka tuanzie mstari wa 23. Kama ufika sema amina. Haya, 1 2 3. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Mwambie mwenzio awalinde sana. Kwa yupo katikati ya walinzi, yuko gerezani, ameamriwa alindwe Sana. Paulo na nani? Na mwenzie Sila. Kama ambavyo na wewe umefungwa kwenye kifungo fulani cha hasira, kifungo fulani cha chuki, madeni, amen, whatever. Nimesema sijajua mazingira gani unayoyapitia, mimi sijui, lakini nazungumzia maombi yana uwezo wa kubadilisha. Wakristo, tatizo tumekuwa wavivu mno. Tatizo Wakristo mnataka mambo ya kusukumwa sukumwa mno, yaani kufunga mpaka mchungaji atangaze ufanyaje, kuna mfungo. Na hata mchungaji akitangaza kuna mfungo, utajitetea na vidonda vya tumbo na dozi. Unatakaje maisha yako yabadilishwe kama una nidhamu ya maombi, kama una nidhamu ya kufunga kumtafuta Mungu? Huyu ni Paulo na Sila, wametupwa gerezani, wamefungwa, alafu walinzi wameambiwa wawalinde sana. Sikiliza vizuri, mstari wa 24, 1 2 3. Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu. Mwambie akawafunga miguu kwa mkatale. 25. Lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wamelala, walikuwa wakimuomba nani? Mungu, na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Mwambie mwenzio na wafungwa wengine, mwambie wewe kama ni mfungwa mwingine unayenisikiliza, mfungwa mimi nayeomba utajua mwenyewe. Mwambie mfungwa mimi leo natoka kwa maombi. Sema leo natoka kwenye kifungo changu kwa maombi. Mwambie leo hii nabadilisha mazingira ya maisha yangu kwa maombi. Mwambie sitalala. Mwambie unaniona eh? Mwambie unaniona eh? Mwambie silali mwenzio, naomba. Mwambie naomba. Kama unalala, mwambie shauri yako. Majazi usiniangalie bwana. Mwambie shauri yako. Ananiambia tu shauri yako. Mimi naomba bwana. Na wafungwa wengine walikuwa wanafanyaje? Kwa hapa kanisani kuna waombaji na wasikilizaji. Sasa wasikilizaji wanatoka kama walivyokuja. Waombaji wanasema leo nilikuwa na uzito, nimetoka sema mzee mwepesi. Mwepesi. Mambo mwepesi. Haya. 27. 26 Sasa matokeo ya kuomba sio kwa amani ambayo inang'aa macho. Matokeo nini? Haya, 1 2 3. Mwambie mwenzio ghafula. Hajasema ghafla, mwambie ghafula. Sema ghafula. Haya, mwambie tena ghafula. Sema tena ghafula. Pakawa tetemeko kuu. Rudia tena. Rudia tena. Tetemeko limekuja baada ya nini? Baada ya nini? Lala. Teacher, lala. Ana, lala. Tetemeko haliji. Velo, waangalie wenzako, nazungumza na wewe. Lala. Ghafla tetemeko la nchi likafanyaje? Hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote. Mwambie mwenzio vifungo vya wote. Usiokafikiri ni wafungwa wote gerezani. Wote nani? Ambao walikuwa wanafanyaje? Wala. Vifungo vya wote vika, yule mlinzi wa gereza akaamka. Kwa hao naomba jamaa afanyaje? Mimi naomba leo walinzi wako walale kwa jina la Yesu. Wewe piga maombi leo uchomoke, wacha wamelala. Huyu amefungwa, yuko kwenye mazingira nini? Ya kifungo. Na mimi sijajua umefungwa kwenye eneo gani, sijui. Lakini mazingira hayo unayopitia kifungo na mateso yanaweza kubadilika kwa njia gani jamani? Kwa njia gani jamani? Haya, tuangalie watu wa pili, mtu wa pili.
Inawezekana ni mtu mmoja anazungumza huko ndani. Matendo 12. Matendo 12. Mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Herode akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa inawapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka wapi? Akamweka wapi? Akamweka wapi? Akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne, wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. 5, 1, 2, 3. Basi Petro, basi Petro, basi Petro. Kwa tunaona Paulo na Sila na wao walilindwa, wamefungwa. Tunamwona na Petro akalindwa wapi? Nalo. Kwa hiyo hapa huyu ni mlalaji huyu. Alitegemea maombi ya mama mchungaji ili amchomoe. Anategemea maombi ya pastor ya mchomoe. Petro huyu. Sijui Petro ni neema huyu. Mimi nawataka kina Paulo na Sila Mungu. Mimi nawataka kina Paulo na Sila. Bwana asifiwe. Kwa sababu kutegemea maombi ya kanisa na kanisa lisipoomba, asubuhi umefanyaje? Asubuhi umefanyaje? Lakini ukijifunza mwenyewe kuomba, kubadilisha situation yako, una uhakika na unachokifanya na una uhakika kwamba nitachomoka hapa. Ni sawa sawa. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Ni vyema tusaidiane maombi, ni sawa. Lakini usilale kutegemea maombi ya mwingine, umefanyaje? Amen. Tushirikishane maombi ukiamini na kuombea, lakini usiweke tumaini kwamba anakuombea. Naomba nirudie tena. Tushirikishane maombi ukiamini na kuombea, lakini usiweke nini? Tumeelewa maana tumaini? Usiweke tegemeo kwamba kuna fulani ananiombea. Usimwamini mtu. Jiamini mwenyewe kwamba wewe unajua unaomba, si ndio? Na unaamini juu ya matokeo ya kile unachokiombea, Mungu atafanya. Lakini ukiweka tumaini kwamba fulani ananiombea, unangorota. Naye akangorota. Kama Yesu aliweka tumaini kwa wanafunzi kwamba wanaomba, yeye ameenda kuomba, alirudi amefanyaje? Tena muuliza Petro, hata saa moja ukuweza kuomba? Sasa naona sasa tumaini kwa mtu kafia naomba, kumbe amefanyaje? Tuendelee. Anasemaje? Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala. Hebu mwambie analala. Unaona maneno haya? Wale kule usiku wanaomba na kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Petro amefanyaje? Na walalaji ni wengi. Yaani ametupiwa kifungo cha usingizi asiombe, badala ya kuomba kushinda ile roho anafanyaje? Ametupiwa kifungo roho ya kutokusoma neno, badala ya kukemea ile roho anafanyaje? Naongea na mtu. Neema. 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 Wa Mkuranga, neema. Mako useme niseme mabaraka shauri lako. Petro alikuwa analala katikati ya nani? Ya askari wawili. Amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya nini? Ya mlango wakilinda gereza. 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona nini? Maono. Lakini maombi ya nani? Ni maombi ya nani?
Ndiyo ametuma malaika kwenda kumchomoa. Wasingeomba, malaika singetumwa, asubuhi Petro ange. Tusaidiane binti yangu. Tutegemee maombi ya kanisa au tuombe wenyewe? Tutegemee maombi ya kanisa, tuombe wenyewe? Muamini ila usimtegemee. 9 ni 10. Na walipokwisha pita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita kati ya njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake akanitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote katika taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Watu wengi walikuwa wamekutanika humo, mwambie mwenzio, wakiomba. Wanamwombea nani? Wanamwombea nani? Aha. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbiu akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Bwana tenda muujiza, Bwana fanya njia, nipe bilioni 1. Bilioni 1 zimekuja, unasema ni ya kwangu au mwingine umemfananisha, lakini umesahau ni wewe uliomba Mungu, I need 1B. Imekuja 1B, unasema it's me. Ah, no, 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 it's not me, it's not me. Where's the Martha? Yes, it's me. Martha Kilapilo? Yes, it's me. Somane? Ah, no, hapa no, it's not me. Kwa sababu mwezi wako kushika laki laki 50,000, sasa leo imekuja B. Lakini uliomba na ukamwamini Mungu kwamba atafanya. Mungu amefanya. Ufanyaje? Unachoomba, amini Mungu atafanya. Tegemea Mungu atafanya. Msubirie Mungu kufanya. Unachoomba, mwamini Mungu atafanya. Mtegemee Mungu atafanya. Msubirie Mungu atafanya. Nimesemaje? Unachoomba? Aha. Aha. Matatu. Mwamini, mtegemee, msubiri. Haijatokea leo nitaendelea kuomba, nasubiri. Mazingira hayajabadilishwa leo, nitamsubiri Mungu atafanya tu. Sahau watu wameomba kwa ajili ya Petro. Maombi yao yameleta matokeo. Petro amefunguliwa. Petro ameletwa usoni. Akili za kibinadamu hazielewi kwamba mtu aliyefungwa Segerea, hakuna dhamana, hakuna mtu yote alikwenda kumfungua kule. Leo unamkuta mlangoni, si utasema mzuka huo. Lakini ulimwamini Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilisikiza ushuhuda mtu mmoja na kueleza nguvu ya maombi. Amefungwa jela kwa sababu kwenye lile eneo yani swala robobosa ridika bayanda, kunena kwa lugha haitakiwi, kinena kwa lugha jela. Sasa jamaa roho akishuka unajizuia, rafiki yako kanena nani fulani kakamatwa ndani, yuko na wenzake, akaambiwa ataje na wenzake walikuwa na wote kwa lugha, akakataa kuwataja. Jamaa katupwa jela. Alipowekwa jela, anasema alikataa kula, akasema nafunga na muomba Mungu, kama nimefungwa kwa ajili ya Mungu, Mungu huyu atafanyaje? Atanitoa. Kapiga ya kwanza, piga ya pili, piga ya tatu. Wewe rafiki yangu, masaa 24 tu rafiki yangu, jasho la kutoka. Mwingine masaa 12, ikifika saa 10 tu anakwambia nilishindwa mtumishi, yaani niliona kana kufa. Nikamua tu mchungaji, kama tu nipate kidogo kahawa in Muslim nipate Pate nguvu. 12. Bwana asifiwe. Akiwa kwenye siku kadhaa, anasikia sauti inamwambia inuka, toka nje, pitia. Anasikia sauti. Bwana asifiwe. Kwenye maombi.